Yes bwana, karibu tena, tuendelee kufahamishana yale ambayo yameendelea kutenda katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Bwana, jana usiku Wolper pamoja na mume wake huyo Rich Mitindo wameweza kudhihirisha kwamba mahusiano yao yamerudi kama mwanzo baada ya siku ya jana kuweza kushare video hii ikiwaonyesha wakiwa katika mahaba motomoto pamoja na watoto wao hao wawili. Kama unavyoona hapa, Rich Mitindo alishindwa kujizuia na kuamua kuweza kushare ujumbe wenye maneno mazito kwa mke wake huyo Wolper, kuweza kuonekana kwamba Wolper ameweza kumsamehe kwa yale ambayo aliweza kuyafanya Rich Mitindo, na kama ameweza kuvishwa pete nyingine tena kuweza kuonyeshwa kwamba anapendwa sana na anajaliwa kama mke wa ndoa. Jana hiyo tukio hili limeweza kufanyika katika mitandao ya kijamii kuweza kutrendi ikimuonyesha Rich Mitindo wakiwa wanasherehekea mwaka mmoja na nusu wa ndoa yao hiyo, ambapo jana ndipo waliweza kuonekana wakiwa tena pamoja, wakiwa katika mahaba motomoto katika eneo ambalo Rich Mitindo alimpeleka mke wake kwa ajili ya kwenda kumuonyesha upendo mkubwa. Kama unavyoona hapa, aliweza kuandika ujumbe mzito wa maneno ambao ulikuwa umeambatanishwa na zawadi mbalimbali ikiwemo zawadi ya ua hilo ambalo Rich Mitindo aliweza kumkabidhi mke wake huyo Wolper. Kama unavyoona hapa, niwakumbushe kidogo tu kwamba Rich Mitindo na Wolper waliweza kuingia katika sakata kubwa la ugomvi, Rich Mitindo kuweza kumsaliti mke wake huyo Wolper, lakini kwa sasa naona kila kitu kimekuwa sawa, wameweza kuelewana na penzi lao limerudi kama mwanzo. Na hapa Rich Mitindo aliweza kushare ujumbe huu hapa akiwa anawafahamisha mashabiki kile ambacho kwa sasa kinaendelea katika familia yake. Aliandika hivi: My wife, najua nina dosari zangu, nafanya makosa na wakati mwingine kuvuka mipaka. Naweza kukiri kwamba kuumizana na kubishana kuna katisha tamaa na kuathiri mahusiano yetu. Binafsi sikukatii tamaa, ikiwa nia zetu zililingana, kwa nini tuendelee kupingana na kufanya tuone mapenzi mabaya? Naomba tuache yaliyopita nyuma na tuyaangalie mema ya mbele yaliyojaa upendo mwingi sana kwangu kuja kwako, na kupenda zaidi ya neno lenyewe, na kukumbusha mke wangu, muda mwingine najaribu kuwa bora kwako, lakini binadamu sijakamilika, nisamehe napoteleza, napokukosea unahisi kama sikupendi, lakini niamini na kupenda zaidi unavyojua. I love you mke wangu. Huu ni ujumbe mzito wa Rich Mitindo kuonyesha kwamba yeye pamoja na mke wake huyu Wolper wameweza kupatana, mahusiano yao yamerudi kama mwanzo, na kuweza kumwandikia ujumbe wa mahaba, ujumbe wa mapenzi, kuweza kumshukuru kwa kile ambacho Wolper ameendelea kumfanyia katika maisha yake, kuweza kumsamehe. Na hapa pia Wolper na yeye akawa ameweza kumjibu mume wake huyo Rich Mitindo kwa kumwandikia ujumbe huu hapa, nitakusomea tena. Aliandika hivi: najua mambo mengi yanatokea au yametokea, lakini kubwa ni kwamba wewe ni baba wa wanangu na wanangu wanakuangalia kama shujaa wao. Maisha lazima yaendelee, mume wangu, nisamehe pale nilipokuwa nakosea na kufanya maamuzi kwa sababu ya hasira, lakini pia nimekusamehe kwa kila kitu. Najua moyo wako na ninajua bondi yetu ni ya kipekee. Jinsi tunavyoelewana ndiyo jambo la muhimu kwangu. Nashukuru kwa kuwa wewe ni mume wangu na ninaamini Mungu alikuwa na sababu zake alipopanga mimi na wewe tuwe wawili mmoja. Niseme wazi, nimekusamehe Baba P kwa yale yote yaliyopita, na pia Mungu asituache, maana Mungu wetu ni kila kitu, bila yeye hatuwezi. Huo ni ujumbe mzito, na akameweza kumalizia kusema kwamba kisirani cha Kichaga jana nimevalishwa pete mpya baada ya mwaka na nusu. Hapo unaona kabisa kwamba Rich Mitindo ameweza kusamehewa na mke wake huyu Wolper baada ya kuweza kugombana siku za hivi karibuni na kusababisha taharuki kubwa katika mitandao ya kijamii. So bwana, jana baada tu ya Wolper kuweza kuomba msamaha, na yeye pia akameweza kuandika ujumbe huo kuweza kumshukuru kwanza mume wake huyo Rich Mitindo kwa kuelewa makosa na kuweza kuomba msamaha. Rich Mitindo kuweza kupiga magoti kumuomba radhi mke wake huyo Wolper kwa yale ambayo yaliweza kutokea kipindi cha nyuma.
Kuweza kuweka mambo sawa siku ya jana usiku baada ya kuweza kushare video mbalimbali pamoja na posti huko katika mitandao ya kijamii wakiwa wanaonyesha mashabiki kwamba kwa sasa wameweza kurudiana tena na penzi lao limeendelea kupamba moto katika mitandao ya kijamii. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kujuza kuhusiana na ndoa ya Wolper pamoja na Rich Mitindo imeweza kuzaliwa upya baada ya siku ya jana wote wawili kuweza kushare ujumbe wa kimahaba kwa mwenza wake, kuweza kuonyesha kwamba anaomba msamaha kwa yale ambayo yameweza kutokea, na hatimaye wote wawili wameweza kusamehana, na jana wameweza kuvujisha video wakiwa tena pamoja kuweza kuonyesha mashabiki katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Asante kuendelea kuwa nasi.